Tiba ya kifua kikuu maeneo ya pwani imelemazwa na dhana potovu ambazo zimekuwa zikienezwa na baadhi ya jamii kuhusu ugonjwa huo wa TB. Kuishi na ugonjwa wa kifua kikuu hakuna raha hata kidogo, kwani maumivu na kudhoofika kwa mwili kunaandamana na ugonjwa huo wa TB. Aisha Mohamed ni mama wa miaka 32 kutoka Kwale ambaye amehangaika na mwanawe wa kiume ambaye anaugua kifua kikuu.
Naitwa Aisha Mohamed. Mtoto wangu ana mwaka mmoja na miezi 9. Alikuwa anahema sana na kifua kilikuwa kinaunguruma, mwili moto, kichwa kwanza kilikuwa kiko na moto zaidi. Kichwa kilikuwa na moto zaidi. Sasa mimi nikamwangalia hapo hospitali nikajua huyu ana shida huyu. Mbona leo wengine wako wa hivi?
Aisha alilazimika kukimbilia usaidizi wa madaktari usiku wa manane bila ya kuwa na ufahamu wa kilichokuwa kikimsibu mwanawe. Ndiposa siku moja nyanyake mtoto akaja na dhana ya kurogwa kwa mtoto, na hapo ndipo tiba za kiganga zikaanza na masaibu ya mwanawe kiafya yakaanza.
Alafu akaniambia, akamwambia na mama zake, huyu mtoto asikii, huyu mtoto si mzima, yuko kumwangalia mtoto yuko na mashetani. Sasa babaye akasema basi mlete huku Mombasa, babake anaishi Likoni. Mlete huku Mombasa, kuna mama mzuri huku. Haya, nikaenda lakini nikafikia kwa mamangu, mamangu anaishi Kisauni. Tukakaa hapo wiki nzima, tukapelekwa huyo mama, akaja asubuhi tukapelekwa huyo mama. Haya, mama akasema wewe huyu mtoto huyu mtoto alirogwa sana huyu. Kwa hiyo nataka aanzishwe hizi dawa. Akantilia dawa nyingine nyeusi kwa mkebe nyingi, alafu na zingine akamuosha hapo. Akamrusha akamtoka beseni mwenyewe anaumwa na kifua, alafu akamtoka maji baridi akamrusha akamrusha. Haya. Akasema ndo kampe dawa wiki nzima, alafu kama bado mlete tena.
Aisha alionekana kuchoshwa na huduma za uganga, ila msukumo wa jamaa zake ukazidi na kuishia kujaribu tena huduma hizo kwa mganga wa kiasili maeneo mengine bila ufahamu wa mwanawe kuwa na TB.
Haya, babu wanne huyu. Sasa ni akamtengezea, alafu akamwambia sasa itabidi vipi? Akamwambia sasa itabidi apigwe ngoma huyu akukesha usiku na mchana, iwe inakesha. Alafu mtafutie anunue nguo 3 za mashetani, alafu mlete na kuku 8. Kuku moja ambaye hana mguu ama awe hana jicho moja ama hana bawa moja.
Siku moja mwanawe Aisha akazidiwa na ikambidi kuwazibia sikio jamaa zake na kupiga kiguu na njia hadi hospitali ya Lungalunga.
Akashikwa na homa kali sana usiku huyo mtoto. Mpaka nikamwambia mimi sasa siwezi kulala sasa hii. Mimi naenda Lungalunga leo. Upende ukatae.
Madaktari walimwelekeza hospitali ya kaunti ndogo ya Msambweni na hapo ndipo mwanawe alipatikana na ugonjwa wa kifua kikuu katika mwezi wa Agosti. Ni miezi mitatu sasa tangu Hussein kuanza matibabu na hali yake ya afya imeimarika pakubwa. Na tunafululiza hadi eneo la Perani na tunakutana na Jimmy Muli mwenye umri wa miaka 67, anaugua kifua kikuu kwa mara ya pili.
Nimekunywa dawa lakini ikawa kuna dawa fulani ile ilikuwa nikimeza ikawa inanipeleka spidi kali.
Licha ya kuwa katika hali ya matibabu, Muli alikimbilia huduma za kiasili eneo la Mirima Lungalunga.
Mambo ya TB ukisema waenda kwa waganga ndio wajimalize, kwa sababu pale utaenda uitishe pesa utue hata kuku, lakini zile viini bado ziko unazo wewe, unaona ni mashetani ya kiuganga au kurokwa, hakuna.
Mbula Mutua naye aliugua kifua kikuu, ila hali yake ya ukosefu wa hela imempa wakati mgumu zaidi kuhusu matibabu. Mbula alilazimika kuanza upya matibabu baada ya kupuuza tembe za TB kwa kukosa lishe imara la kustahimili tembe hizo.
Nikaenda pale kwa daktari nikaambiwa, mama, mgonjwa wako umetokeza TB, tunakuanzisha dozi na wiki moja. Nikaanza kula zile dozi sasa. Tatizo sasa imekuja kwa nini? Chakula. Chakula kwangu ni punguani. Chakula kwangu ni hafifu.
Hasa kila zile dawa nasikia njaa, nafanya kusaidiwa na majirani.
Mary naye ni mkazi mwingine anayejivunia kupigana na maradhi ya TB hadi kupona. Mary alipuuza mwito wa kutafuta tiba za kiasili kwa waganga kutoka kwa jamii anakoishi.
Mimi kwa majina naitwa Mary, natoka Kwale County, sub county ya Lungalunga. Mimi ni mgonjwa ambaye nilikuwa natumia dawa za TB, but kwa saizi nilimaliza dawa na ninaendelea vizuri. Na katika maisha yangu ambayo nilipokuwa naanza ugonjwa, niliugua sana kipindi kirefu sana, mpaka watu wakawa wananiambia sijui nimerogwa, niende kwa tibabu, lakini mimi sikuenda kwa tibabu.
Afisa wa afya kaunti ndogo ya Lungalunga, Tunu Hamza, amesema kukosa elimu ya kutosha kuhusu masuala ya afya kumepelekea wakazi wengi kuamini dalili za TB ni uchawi hata kwa watoto.
Mwanzo katika jamii zetu, TB ni ugonjwa unaosambaa. TB inaambukizika na TB inatibika. Na katika jamii yetu unapata kuna mchanganyiko wa watu kuanzia kila marika, kuanzia watoto hadi watu wazima. Kwa hiyo utapata katika jamii, katika ukoo ama katika nyumba fulani, hapo ndani mara nyingi hutokosa na mtoto. Kwa hiyo hata yule mtu mkubwa akipata, basi atakuwa mtoto naye yuko katika hatari ya kupata TB. Kwa hiyo wao dhana ya kwanza inaenda kwenye labda matendo ya kurogwa katika jamii, ama labda pia anaweza kushirikisha na tukio fulani.
Mratibu wa masuala ya afya haswa kuhusu kifua kikuu na ukoma katika kaunti ya Kwale, Peter Jilani, amesema dhana ya kifua kikuu kuwa ushirikina ipo, ila wanaikabili, huku akisema kuwa tiba ya kifua kikuu katika kaunti hiyo imeimarika kwa sana.
Case in point is for this facility, we've always had an average of like 6 cases per month for the past 1 or 2 years. But since we started using the TrueNat machine, we have been able to improve that number to 12 patients a month consistently in the past 3 months. And consequently, that has also increased the number of cases in the sub-county as well. Yeah, so many incidences now, but not so many if you compare to the years probably before devolution. The incidences are going down. These are issues of stigma and probably cultural beliefs that maybe when someone has TB, it's an issue of witchcraft. They are there, but not so many. So what we have tried so much to do is to make sure we give information to the residents, community level, even up to household level.
Kote duniani TB imo ndani ya maradhi 10 ambayo ndio chanzo cha vifo vingi duniani. Kifua kikuu kinaambukizwa kupitia hewa na kinaathiri umri wowote. Kuelekezwa kwa huduma za afya katika kaunti za humu nchini kumezifaa kaunti nyingi kwa sana, ila baadhi ya kaunti ambazo zinaonekana kuandamwa na ugonjwa wa TB kama vile kaunti ya Kwale zinakumbwa na changamoto nyingine, ikiwa ni kuondoa uongo ambao unaandamana na masala ya ushirikina kwenye ugonjwa huo wa kifua kikuu, ambao swala hilo linaonekana kulemaza matibabu ya ugonjwa huo. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.